Yeah, it was a difficult game in terms of mentality. We still had to do the job, do the right things, execute our principles with the ball, without the ball, and it was important to keep the intensity high because we've got three matches and you want to have the right intensity for the amount of minutes you're going to play. Each player to be able to do his best, and I think that's what we've done today.
You have a few days to go to the next match. How hard it to prepare to get to the win on your match?
No, difficult. We 5 a.m. we start traveling tomorrow back to Dar es Salaam, and then we in camp, and then recovery and getting ready for Kagera. And we know it's not only Kagera we have to think about, we have to think about the Yanga match after that. So recovery, freshness is important, and of course the players that are selected to play has to do the job.
Coach, talking about the intensity and performance of your opponent.
Yeah, they tried. Like I said, it's a team that is already relegated, but the players' individual performances is what we're going to see, and that's what we saw today. Players performing so that they can be seen for contracts. So it was important for us to do our job. It was important for us to be able to play at a high level and not drop to the level. Thank you, guys.
Kwa mchezo mzuri, hongera sana kwa man of the match kwa siku ya leo unajisikiaje?
Asante. Najisikia furaha, ni faraja na binafsi mimi ni striker. Kwa hiyo nikifunga najisikia furaha.
Ndio.
Pia tumepata ushindi, kwa hiyo nimefurahi zaidi.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu, na tunaona leo mmetoka na idadi kubwa zaidi ya magoli. Inaenda kuwapa nini, motisha gani kuelekea michezo iliyosalia?
Kwanza niseme tumshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo ya leo, pia kwa kuweza kufunga goli nyingi zaidi. Na ushindi huu unaweza kutupa nguvu kuelekea mchezo wetu wa Kagera Sugar. Naamini kwamba mchezo wa Kagera Sugar utakuwa mkubwa, utakuwa ni mgumu zaidi ya huu ambao tumecheza leo. Kwa sababu hawa hawakuwa na cha kupoteza, lakini wamepambana, ila sisi tumepambana zaidi, tumeweza kupata goli 5 na kuweza kupata pointi 3. Hivyo naamini mchezo ujao utakuwa mgumu, lakini tutahakikisha kwamba tunaweza kupata pointi 3.
Bao lako limewainua mashabiki wa Simba kwa hisia kubwa sana na kuimba Kibu wetu amerudi. Pengine labda wategemee utakuwa mwendelezo kwa mechi zilizobaki, maana ndo mechi ambazo wanasema za kwako mara zote zinakuwa.
Mimi sijarudi, niko pale pale na nitaendelea kuwa hivi nilivyo. Kwa nashukuru Mungu kwamba nimefunga, wamefurahi, nimefurahi hivyo basi.
Sawa.
Ukiacha mechi ya dabi, pia mechi ya Kagera Sugar ni mechi ambayo hawana cha kupoteza kwa sababu pia wameteremka.
Ndio. Ndio.
Tegemea ushindani zaidi ya huu kwa sababu wao pengine maandalizi yalikuwa sio makubwa kama Kagera Sugar.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba hizi timu zote mbili ambazo tunacheza nazo, Ken Gold hawakuwa na cha kupoteza. Wamecheza vizuri, lakini ndio hivyo, tumeweza ku dominate mechi mwanzo mpaka mwisho, tumepata ushindi. Pia mechi ya Kagera Sugar na wenyewe wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Haitakuwepo mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu. Hivyo tutajitahidi, tutapambana kuhakikisha kwamba tunapata muhimu ni pointi 3. Kwa sababu ukiangalia zimebaki mechi mbili na hizi mechi mbili ni muhimu zaidi kabisa kuelekea kuchukua ubingwa. Hivyo tutaweza kuhakikisha kwamba tunapambana kupata pointi 3.
Shukran.
Asante sana.
Asante.